Unamtetea eh? Unamtetea, si ndio? Sasa ngoja nionyeshe hapa reaction moja tu ambayo unajua kabisa dunia yote itashangaa. Halafu tuone na penyewe kama utamtetea. Kumbe hujajua kama mimi ndo mkuli original, lazima nitembee na silaha. Ambra weto kuta. Oya, Mura.
Sasa kwa nini ulifanya hivyo?
Hivi Mili, unafikiri ningefanya nini? Eh? Mtu nimekutana naye kabisa yupo na mwanaume wanatembea. Alafu namuuliza kiustaarabu kwamba huyu nani yako? Ananijibu mwanaume wangu. Wewe unataka nini? Ah, wewe nikaona sio kweli wewe. Yaani unaanza kunikoromea tena. Alafu mtu bado anakutaka. Oya, niliwa mind pale. Sema mwisho wa siku ile mshikaji alikimbia. Na nilikuwa nakimbiza, nilikuwa na kisu, yani ningempata. Yaani haki ya Mungu. Nilikuwa naua.
Kwa akili zako baada ya kuwa ungeenda wapi?
Baada ya kuwa ningekimbia, ningeenda popote, yani fresh tu.
Acha ujinga. Badala ukae chini umdanganye danganye, wewe unaanza kumkimbiza na visu. Unafikiri hata ningekuwa mimi ningekubali? Cha msingi muite mkae naye, umdanganye danganye, pengine anaweza kukubali mkaendelea na mahusiano yenu.
Sema mwanamke umeongea point hivi.
Ehe, unasemaje Bahati?
Nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Bahati nzuri tumekutana hapa njiani.
Ulikuwa unakuja kwangu kufanya nini? Na kingine, kwa nini jana unitambulishe kwa yule jamaa mimi ni mwanaume wako? Halafu na cha mwisho, yule jamaa ni nani? Tena alidiki kunikimbiza mimi na kisu. Eh? Sasa pale niliamua tu kumstahi kwa sababu sitaki matatizo sasa hivi. Na ndio maana nikaamua kukimbia.
Jeli, nilikuwa nakuja kwako kukuomba radhi. Na kuhusu yule mtu, yule ndo mwanaume ambaye nilikuhadithia kuwa alitembea na mama yangu. Na nilikutambulisha vile kwake kwa sababu bado ananisumbua na anahitaji kuendelea na mimi. Na mimi sitaki kuwa naye kwa sasa. Na ndio maana niliongea vile ili aniache. Cha ajabu ndo kikatokea kama kilichotokea.
Bahati, urafiki wa mimi na wewe isiwe sababu ya mimi kugombana na watu wengine, tukashindwa hata kusalimiana mabarabarani. Ila nakuomba sana, naomba siku nyingine umwambie yule mtu wako asijaribu kufanya kama alivyofanya jana, maana jana nilimwepusha tu shetani. Siku nyingine atanikuta nipo vibaya na tungekuwa tunaongea mambo mengine hapa sasa hizi.
Hapana, usiseme hivyo, achana naye, hana maana.
Samahani, ngoja nikamsikilize shemeji yangu, maana ameniita pale.
Shemeji? Kwa nani?
Ila ni kweli. Nikijaribu kumbembeleza anaweza akaeleweka yani, na tukaelewana tukarudiana kama mwanzo. Issue unajua inakuja wapi? Babake ameshajua kwamba mimi nilitembea na nani? Na mwanamke wake. Sasa sidhani kama ataruhusu tena mimi niendelee na mtoto wake, kwa sababu itakuwa ni kama dharau kwenye familia, yaani kwamba huyu kashatembea na mke wangu bado tena na anamuoa mwanangu afu anaendelea na mahusiano na anabariki kabisa. Sidhani kama itakuwa rahisi kiasi hiko. Kwa hiyo yani najaribu kufikiria, naona kabisa kwamba hilo ndio itakuwa tatizo lingine sasa.
Wewe acha ujinga, jaribu na ukose, ila usikose kujaribu.
Sema da, leo mwanangu wewe ulipolalia wewe rudi ulale huko huko yani. Yaani uamkie huko huko kwa kweli. Kwa sababu yani kama leo una madini fulani hivi unaonipa ambao toka tumeanzaga urafiki wetu BFF hujawahi kuongeaga hivyo. Yaani wewe unaongeaga ujinga tu. Kazi yako ni kuongea kwenye vishughuli sio kitu gani. Kwa hiyo ulichokiongea leo na 500 wenzetu shop pale kwa majenga kununulia na soda.
Mm, Wewe naye una hela basi, labda nikutoe mimi ukanywe hiyo soda.
Unaona hizo dharau sasa? Yaani wewe mtoto unadharau kinoma na bichwa lako hiyo. Ah, no, no, unaona unaona hela kuliko mtoto anadharau huyu.
Vipi shem, za siku nyingi, na umerudi lini?
Ah, nimerudi jana.
Ah, jana. Kweli bwana, si tupo tunaendelea na harakati, ila nilipata taarifa zenu kuhusiana na mtoto. Poleni sana.
Nishapoa.
Ila mbona kama unaonekana ni mwenyeji mitaa hii?
Hey, mi mwenyeji nimepanga kule. Hapo bahati nzuri nimekutana hapa, nimekumisi unajua eh. Twende basi nyumbani.
Wewe koma wewe. Yaani kwa majanga yote yalotokea unionee hata huruma mwenzie. Alafu wewe una akili gani mwanamke? Kwa yote yalotokea kwako umeona kitu kidogo sana, si ndio? Kuliko uone kama umetugombanisha mimi na kaka yangu pale. Hivyo nadhani mpaka leo mimi yani mpaka kesho mimi na kaka yangu bado hatuelewani kwa sababu yako wewe. Yaani mimi nikajua umeniita hapa tuje tuongee mambo ya muhimu, mambo ya msingi kabisa. Tuombane misamaha yalopita, si ndio ile tugange yanayokuja. Kumbe umeniita hapa kwa ajili ya kuongea upumbavu wako. Sikia wewe. Mimi sina akili kama zako, akili za kijinga jinga. Alafu mimi siwezi kuwa na wewe. Yaani utabaki kwa shemeji yangu, wewe ni shemeji yangu tu. Siku nyingine kama hauna cha kuniambia cha umuhimu, bora uniache.
Jeli, yule ni nani unaongea naye pale? Na kwa nini unaongea na wanawake barabarani aliyakuwa umesimama na mimi hapa?
Bahati, kama nilivyokuambia hapa awali, yule ni shemeji yangu. Kwani mimi kusimama na wanawake au kusimama na watu wengine barabarani ni kosa? Si nilikuwaga hapa nimetoka nimekwambia nenda kuongea na shemeji yangu. Yule ni shemeji yangu.
Shemeji yako? Shemeji yako uliniambia ana ujauzito. Yule mbona hana? Basi tuseme kajifungua. Mbona hajambeba hata mtoto?
Bahati, baada ya mkasa wote nilokuhadisia pale jana, yule mwanamke alienda kijijini kwao kwa ajili ya kwenda kujifungua. Lakini alivyojifungua mtoto alikuwa ni bahati mbaya. Yaani namaanisha mtoto alikuwa amefariki. Na amerudi tu juzi hapa. Hata mwenyewe sijakutana naye. Na leo ni kama bahati tu tumekutana barabarani hapa, ndio maana akaniita niende kumsalimia. Na pia yule ndo mwanamke ambaye nilikusimulia story yake jana. Kwa sasa kama umeniona naye pale usije ukawaza vitu vingine vya ajabu. Yule kama nilivyokuambia ni shemeji yangu na atabaki kuwa shemeji yangu tu. Hata kama ameachana na kaka yangu, lakini atabaki kuwa shemeji yangu. Alafu Bahati, mbona unanioji sana kama mamangu mzazi? Eh? Yaani nimesema tuna mtu barabarani unaanza kunioji maswali kibao, sijui shemeji yako, sijui nani yako. Yote hiyo ya nini hapa?
Samahani, nilitaka tu kujua kama rafiki yako. Kwani nakosea?
Hamna, sio kosa. Ila umepitiliza sana, yaani unanioji sana mpaka kuna muda mwingine nakuwa ni
Samahani.
Sawa, tuondoke basi.
Dada, mambo?
Poa.
Samahani, nataka nikuulize kitu. Asubuhi nilikuwa nimesimama na mkaka pale, ukamuita ukawa unaongea naye. Ni nani yako?
Ni mpenzi wangu mimi.
Mpenzi? Kivipi? Yaani nikikuangalia kuanzia juu mpaka chini hauna hadhi ya kutoka na Jeli. Afu unaniambia ni mpenzi wako. Unajua ni mshangazi kabisa, yaani muonekano wako unaonekana yani wewe ni mshangazi. Kwanza mwanamke yenyewe ushazaa, hauna hadhi, umechanganya wanaume, bado wewe ni unatafulani afu bado unasema yule mpenzi wako. Au ni malaya? Maana nikikuangalia kabisa unafanana na wale malaya wa Kimboka wanaopenda kutembea na watoto wadogo.
Kwa hiyo siku hizi Mili tukikutana njiani hakuna kusalimiana, si ndio? Eh? Na umesahau kabisa kwamba mimi naye tulikuwa wapenzi. Sasa tulikuwa, yani mimi naye ni wapenzi mpaka sasa hivi. Yaani mimi nakuona tangia unatokea kule ujue. Na kuangalia nikasema ah, mpenzi wangu anakuja, labda atanikumbatia au atanipa hata mkono. Kwa sababu siku nyingi hatujaonana. Hi, kumbe mwenzangu nao nataka unipite yani kama kishada, si ndio?
Nikusalimie ili iweje? Mimi na wewe hakuna kilichobaki.
Yaani ni hivi, mimi na wewe hatujaachana na wala hatuwezi kuachana. Yaani sababu ipi ya msingi inayofanya mimi na wewe tuachane? Eh? Sababu ipi ya msingi inayofanya mimi na wewe tuachane?
Yaani nikufumania na wewe mwanamke wako alafu tusiachane. Yaani mimi na wewe, endelea tu na wewe mwanamke wako.
Yaani Mili, nisikilize kwa umakini. Sababu ya mimi kuwa na yule mwanamke na wewe pia ndio ulikuwa umechangia. Sijui unaelewa? Wewe kipindi kile Mili sina kazi, unajua kabisa, sina maisha yoyote, sina mwelekeo. Unataka pesa. Mimi pesa ningepata wapi? Yule mwanamke cha kwanza alikuwa amenizidi mimi kiumri, kipesa na hata kiserikali nilikuwa mimi simuwezi. Kwa alivyonifuata kunitongoza, ilibidi nikubali kwa ajili yako. Kwani wewe ulikuwa uenjoy? Nilikuwa sikupi pesa. Kuna kitu gani ambacho uko unaniomba sijawahi kukupa? Eh? Kitu gani ambacho uko unakiomba sijawahi kukupa wewe? Kila kitu nilikuwa nakupa, tena nakupa kwa wakati. Alafu siku umenifumania tena wewe ndio ukawa wa kwanza kuniacha. Wewe una akili wewe?
Mbona na mwenzako anabeba zege? Kwa nini wewe usibebe zege ukapata hiyo hela?
Yaani Mili, mimi nikajua naanza kuongea hapa kitu cha maana. Unaambia masuala ya kubeba zege. Huko kabisa mimi ningekuwa mbeba zege ungenipenda wewe? Ningekuwa mimi mbeba zege ungenipenda? Mikono yangu singekuwa migumu hapa kama dumba au bapolo. Eh? Au mimi ningekuwaje? Eti kabisa unaambia nikabebe zege. Mimi ningekuwa nabeba zege ningekuwa nakupapasa mimi na mikono yangu kabisa, mtoto mlaini laini yeye mkono wenyewe kabisa ufeel double. Eh? Ningekuwa nakupapasa yeye mwenyewe unaona unaniambia baby Jerry nishike hapa, baby Jerry niguse huku. Si ulikuwa unaona la? Ningekuwa mikono yangu migumu kama dumba au bapolo ningekuwa nakuchana hata mashavu wewe. Eh? Mili, achilia mbali tu kukuchana tu mashavu. Je, kwenye vitu vyetu vile ningekuwa nikikushika, mambo ya hivi, ningekuwa nikikushika. Usingekuwa unalia kila siku kisa mikono migumu kwa sababu nabeba zege. Ndio maana nikakubali kufanya kazi rahisi kwa sababu nakupenda. Eh? Sikutaka niwe nakuumiza. Kwani ningekuwa mbeba zege ningekuwa nimekomaa koma, yani ovyo ovyo. Sijui unaelewa. Lakini wewe mwenyewe ukavutiwa na mimi. Eh? Body language ilikuwa inaongea, ndio maana ukanifuata mamangu. Kwa hiyo kama ulinifumania na yule mwanamke, wewe achana naye, yale yashapita, tuendelee mimi na wewe.
Eh, bwana we. Mimi na wewe tusiende mbali. Nishasema tumeachana, tumeachana. Kila mtu ashika hamsini zake. Usinipotezee muda na kazini.
Yaani ni hivi. Wewe umeamua kunikataa fresh. Ila jua mimi siachiki, kitu cha kwanza. Alafu cha pili sasa Mili, nisije nikakukuta mtaani na boya yoyote yule, sio barabarani, sio dukani. Na kama ikiwezekana uende kwenye maduka ambayo wanafanya biashara wanawake, yaani duka anauza mwanamke, nikuta duka anauza mwanaume, sijui kwa Evodi, kwa Mangi, na kuumiza Mili.
Oya, afadhali nimekuona hapa mwanangu. Nataka nikuulize kitu. Yule demu ulikutana naye pale jana akakutambulisha kama ni bwana wake, kweli wewe ni mtu wako yule au alikuwepo anazingua?
Mimi sio mwanamke wangu, sijui unanielewa? Yaani sina mahusiano naye kabisa yani. Alafu ujue ile siku mwanangu mimi nilimind kinoma, ukajifanya umechomoa kisu mbele ya demu wako ukajikuta mwamba. Kwa hiyo mimi nilivyokimbia ukachukua credit kibao, demu akaniona mimi mshamba kwamba mimi muoga. Mimi siku ile sio kwamba nilikuogopa, ile siku nilimuepusha shetani tu. Ile siku nilimuepusha shetani tu. Sasa kwa unavyonijia kila siku kukutana na mimi njiani, usichukulie mimi mnyonge mwanangu. Yaani mimi sio mnyonge kabisa. Kwa sababu hujui nimetoka kwenye maisha gani hicho kipindi cha nyuma. Sijui unanielewa? Yaani maisha nilotoka nayo huko nyuma sitaki ajirudie sasa hivi. Kwa sababu nimepitia mengi afu nimefanya mengi mabaya.
Ah, unanikolomea au sio? Yaani mimi nimekuuliza kiustaarabu tu badala ya ujibu, alafu mwisho wa siku unaanza kunifokea na kuniwakia yani. Unaona kama unaniweza yani. Oya we mtoto sikia mwanangu. Usiniongeleshe mimi kama hivyo yani. Kwa hiyo sasa nikuulize swali. Unavyoongea ongea yani unabwata kama mtoto wa kike. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje?
Wewe ulikuwa unatakaje?
Hi? Yaani wewe mtoto mimi unaniuliza mimi nasemaje?
Oya, sawa mimi mtoto mdogo, unatakaje? Yaani mimi nakusikilizia unatakaje? Au nivue shati?